Kama ni kauli ambayo mabingwa watetezi Simba Sport Club wataendelea kuitumia ni kwamba mabingwa ndio kwanza tumeanza. Wanakuambia mabingwa sasa ndo tumeanza. Hiyo ni kauli ambayo ilitawala katika dimba la Jamhuri Dodoma kutoka kwa mashabiki wa Simba baada ya timu hiyo kupata ushindi wake wa kwanza katika ligi kuu bara msimu huu. Bana, nikukumbushe hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umesubscribe. Instagram, Facebook ni Talent Online TV. Kwa habari za michezo na burudani twende sambamba. Ni kwamba Simba walianza kwa mwendo wa kuchechemea kwa kuondosha pointi 2 mbele ya Biashara United kwa kutoka suluhu, lakini juzi walirudisha pia tabasamu na hali ya kutamba kwa mashabiki wao baada ya kushinda bao 1-0 mbele ya Dodoma Jiji kwenye mchezo huo wa ligi kuu bara uliochezwa katika uwanja wa Jamhuri. Striker Meddie Kagere ndiye ambaye alirejesha timu hiyo kwenye reli ya ushindi kwa kufunga bao pekee ikiwa ni baada ya kupita mechi tatu bila ladha ya ushindi. Kagere alifunga bao hilo dakika ya 69 akitumia pasi ya Chris Mugalu aliyetoa pasi akiwa nje ya 18, na Kagere alipachika bao hilo kwa shuti kali akiwa ndani ya 18 likamshinda mlinda mlango wa Dodoma Jiji Hussein Masalanga. Kagere alipewa kadi ya njano kutokana na kuvua jezi wakati akishangilia bao hilo. Katika mchezo wa juzi, Gomes hakuwa na namna kwa kuwa alifanya mabadiliko ya lazima mara tatu baada ya nyota wake Kennedy Juma kuumia baada ya kupigwa kiwiko na mshambuliaji wa Dodoma Jiji Anwar Jabir. Nafasi yake ikachukuliwa na beki Inoka Banka. Tukio hilo lilisababisha Anwar aonyeshwe kadi nyekundu dakika 44 na mwamuzi Joseph Akamba. Kocha huyo kwa mara nyingine tena alilazimika kumtoa Pep Osman Sako kutokana na kuumia na kumuingiza Rally Bwalya. Pia Tadeo Lwanga akatolewa baada ya kuchezewa faulo na Salmin Hoza ambaye alionyeshwa kadi ya njano. Aliingia Meddie Kagere badala yake Duncan Nyoni, na aliingia kipindi cha pili kuchukua nafasi ya Yusuf Mhilu. Kwa matokeo hayo, Simba kwa sasa wanafikisha pointi zake 4 ambazo ni zinawapa nafasi ya kurejea kwenye nafasi ya kutetea ubingwa wao ambao waliutoa msimu uliopita. Jitihada za Simba kusaka mshindi zilijibu kipindi cha pili baada ya Gomes kuwatumia nyota wake wa kazi katika safu ya ushambuliaji John Bocco, Meddie Kagere na Chris Mugalu. Washambuliaji hao walikuwa na moto msimu uliopita ambao Mugalu alifunga mabao 15, Kagere alitupia 13 na Bocco 16. Dodoma Jiji walikwama kutumia nafasi ambazo walitengeneza kupitia kwa Cleophas Mkandala pamoja na Saif Karihe ambao walikuwa ni mwiba kwa mchezo wa juzi. Katika mchezo mwingine uliochezwa kwenye uwanja wa Karume mjini Musoma, Biashara United iliweza kukutana na kichapo cha bao 1-0 kutoka kwa Ruvu Shooting kwa bao lilofungwa na Rashid Juma dakika ya 47. Nami niseme sina la ziada, nitamatishe hapo. Hii ni Talent Online TV, tukutane tena kwa wasaa mwingine. Bye bye.